Guys, amkeni, Kanyari amenyang'anywa watoto tena because hata yeye huanga na behave kama mtu mjinga akili. Because jana alikuwa ameenda kuchukua watoto pale shuleni because sasa unajua shule zilirudi na alikuwa asha clear school fees sasa ya mwaka mzima because jamaa anadhania sasa ni yeye atakuwa na watoto. The moment alilipia watoto wote school fees, shule ikainform na ikatoa receipt. Ile receipt lazima ingie kwa email. Ule mtu anakuanga na access ya email, yani @gmail.com, ni Tash Gitau because ni yeye alikuwa anashinda na watoto. Tash Gitau akaona, oh, successful, the whole school fees has been paid including a trip ya Sky Victor ya kwenda Dubai ambao shule ilikuwa imeitisha. So Kanyari alienda pale na milioni kadhaa, akajua sasa watoto ni wangu, naweza walipia hii na hii na hii as long as watakuwa wakikaa kwangu. Little did he know, masaa ya kuendea watoto jamaa haja adjust to these particular things. So jamaa kwenda na alikuwa amejipanga proper, anaingia pale kwenye shule, anaambiwa gojea mtoto hapa na hapa na hapa. Kumbe hawa wasee wa shule wako na copy that Tash Gitau ni yeye anakujia watoto, so waliweza kubangaiza Kanyari pale kwa gate. Tash Gitau akaingia na Prado yake akachukua Sky Victor, Kanyari na Dani wakawekwa kwa gari wakaishia. Kanyari ako hapa na Lexus yake, anashindwa sasa where is where. Anaulizia, anaenda pale kwa admin, oh, anaambia, "Oh, are you here to pick your child, eh? What is the name of your child?" Because sasa unajua hawa ni wazungu masaitani, lazima mshinde mkiongea kizungu ati kwa shule ni international school. So jamani, msianze kujamu kaya nani huko nyite kama wakiguishi. Now here is the point, na hii ndio point nataka mushike. Kanyari alibangaizwa without knowing. Tash Gitau akakujia watoto wakaenda na wao pale kwenye estate. Mi nachekelea kamwanaume because kanakaanga kachizi. Mi nakaangalia naona kanakaa kachizi because unanyang'anywa watoto ukiona. Watoto wananyakuliwa kwa macho yako ukiona. And you will not say anything about this particular stuff. Kanyari alisikwa ni kama ameanza kuseng'eng'a, akaambiwa watoto wamechukuliwa. Akapigia ule mwanaume akamwambia, "Did you pick the kids?" Tash Gitau na yeye akasema watoto walinipigia wakaniambia I have to pick them because they think they are in danger, they don't want to stay with you. Unasikia sasa, ni watoto, ni Sky Victor na Dani wamesema we are in danger, but kumbuka hii story yote ni Sky analeta hii mavurugu yote. Sky hataki kukaa kwa Kanyari, hata hiyo nyumba mpya walinunuliwa hataki kukaa kwa hiyo, anataka kukaa kwa ile mansion ambao mama yao mzazi aliwaacha. But right now because jamaa ashatumiwa, jamaa alikuwa kujam because alijiuliza, wakati nimelipa full school fees ya mwaka sasa mzima, nikalipia huyu mtoto vacation ama mnaitanga holiday ya shule. Unaona, wakati nyinyi mlikuwa mnapelekwa Masai Mara, sijui mwingine unapelekwa State House. Hakuna mtu alienda State House, the lucky one, na ni wale ambao walishinda ile michezo ya singing games na whatever not. But nyinyi wengine mlikuwa mnaenda parliament. Oh, tunaenda Nairobi parliament, tunaenda Masai Mara, tunaenda Nakuru kuona flamingos. Sijui bona umesahau hiyo. Sasa hii shule si standard ya kwenda flamingo. Ah, ah. Hii shule ati ile katua ya upuzi wanaenda si yenu ya Guriodito ya kwenda pale Naivasha kuona Hell's Gate kwa shetani. Sasa hii shule huanga inapangiwa vacation ya kwenda Malindi wiki mzima.
So hii shule ina spend their time pale kwa hotel, lakini hizi saa zingine ni kuzunguka ulimwengu because ni international school. Nataka usikie hapo, ni international school. Guys, do you know that school fees ya watoto wa Kanyari inakuanga half a million one term, term mbili 2 million? No, 1 million. So mtoto wakienda mwaka mzima ni 1.5 million. Kau ni kademio. Kuna mzazi hapo Mkikuyu ashaanza kusema hiyo ni shaba kamaki, saa hiyo ningechukua hiyo pesa ningefanya vitu kubwa sana, ningefungua biashara ya kuuza towigi na ingekuwa very interesting. Hivyo ndivyo akili yako ina function. But kwa Kanyari, Kanyari aliibia watu wengi pesa, so pesa aliweka kwa magunia, akainvest kwa manyumba, kampuni za kampuni mingi. Sijui kama nitatoboa sana, but wacha nitoboe kama information inatoboka. And by the way, today being on 1st of July, it's an exciting day. Sijui kama mmenotice hivyo. Very exciting because Tony is back. Probably mmekuwa mkiona episode za kadhaa kadhaa zinakaa kaa ziko na flashback, but those was not my episodes. I am back here. I am explaining what has been happening wakati mlikuwa mmefichwa. Kama sio mimi hamungejua Kanyari saa hii hana watoto, ati walichukuliwa wakarudi huko back. Hamungekuwa, because mimi huanga nafanya in research. The craziest thing is Sky Victor alisikia ni kama ako betrayed because ule nani, mi sijui tutamuita jina house help, wacha tutumie jina house help. Ule house help ambaye alifukuzwa na Tash usiku, si alienda kwa Kanyari, mnamuita Winnie. Sasa Kanyari alimchukua akamweka kwa ile mansion mpya. Huyo ni yeye Sky alikuta na Dani. Lakini ni vizuri, mi nasemanga heri yule shetani mmezoeana na yeye kuliko malaika ambaye unaambililiwa. So Sky wakati alifika aliona huyu babake amemdharau sana. Hii ni madharau. Kwanza unaenda kwa church una discuss ati mimi navaanga bra. Hey! Huyu mtoto alisikia ni kama Kanyari amemdharau, amemfika mwisho, eh? Ni kama kitu ingine hata sijui hata haiwezi semezeka. Now the moment had to change. The situation had to change. Sky because ako na access na ule Tash Gitau anampigia anamwambia, "I'm not comfortable, they are doing this and this and this. Oh, I have a plan on Monday, can we have this and this and this?" But my question is, kwa nini Tash Gitau una overstep? Sasa Kanyari bado amelewa because ilibidi aende alewe pombe, ile frustration ya kwenda kuchukua watoto alafu nasikia wamechukuliwa. Na kwanza Kanyari alikuwa ameshukuru watu wa internet, "Oh, now I have the kids, we have the good faith, now hata tunaenda kumalizia maneno," alafu sasa watoto washapotea. Kanyari is frustrated, hajui aanzie wapi, hajui amalizie wapi, hajui afungulie hii story ianze kutrend saa ngapi, haelewi because it's like hutu tutoto tumenizoea, ni twangu yes, lakini hata yeye anajiuliza, "Hutu tulitoka kwa makei yangu, makende hii yangu ilitoa hutu tutoto sumbufu." But that is the character, hiyo ndio character yako. What else do you expect? Hey! Wadau, neke drama, full drama reloading. Sasa mi nagojea kusikia Kanyari atapayuka yapi. Hata alikuwa ameanza kuwithdraw makesi kotini, alafu hii ikafanyika. Utaanzia wapi? Utaenda pale kwa koti uambie niliwadanganya Mr. Speaker sir, I lied about this particular situation, ama hata wewe utaanzia wapi? Because the situation is so horrible. Haelewi, haelewi, jamaa haelewi anaanzia wapi.
Can you imagine finding yourself in this particular situation? Kanyari, hata mi nakusupport, endea watoto wako uishi na wao. Ule mtu anakuja hapa katikati, endea magoons wa Kayole. Endeni watoto. Kama hiyo itasaidia, endea goons. Inasemanga the softer way, if it never works, go for the harder way. Endea hao magoons, my guy.